Hivi unikuulize, babangu alikuwa shehe mkuu, yule mwalimu yuko chini ya babangu.
Hey.
Unadhani babangu angeweza kuiambia nini jamii inayomzunguka ya Kiislamu? Ilikuwa sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini mimi sikusikia hata uoga, nilipigwa na ujasiri na nani sijui. Nikausha hivyo vitabu. Yule baba akaniambia, wewe ni mtoto mdogo sana, kwa nini unajiingiza jehanamu bado mapema? Unajua kwa baadhi ya Waislamu wanaamini Wakristo ni watu makafiri. Kwa hiyo ukija huku ni kama we ni kafiri, yani ustahili. Unaona? Mimi nimetoka pale nikaenda kwa huyo mama. Akasema sasa kesho ni Ijumaa, ile Ijumaa Kuu, siku ya mateso ya Bwana Yesu, utakuja ubatizwe pale kanisani. Kwa siku niliyobatizwa, nilibatizwa ile siku ya mateso ya Bwana Yesu. Nilipobatizwa watu wengi walijaa nje ya kanisa, Waislamu wengi walikuja. Ni kweli au ni uongo? Maana nilipoenda kuongea pale msikitini nilirudisha vitabu wakaambiana. Kwa hiyo akaja kushuhudia kama ni kweli au ni uongo. Walisimama pale kanisani, nikaanza kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana
na la Roho Mtakatifu.
Jina nikaitwa Rose hiyo siku. Nikavua hiyo shati.
Ndio jina ilibadilika ukaitwa Rose.
Yes. Hiyo jina sio sikuzaliwa nalo. Sasa watu wakasema ha, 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 kila mtu nasema kale katoto kale kameshabadili dini.